Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Shalom, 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 ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kukukaribisha leo Jumamosi mpya ambayo Bwana ameweza tena kutupatia. Huu ni muda wako mzuri mpendwa msikilizaji ambao tumepewa na Bwana mwenyewe ili aweze kutuhudumia, na ataweza kutuhudumia sote kwa eneo mbalimbali za maisha yetu. Kwa hiyo ninakukaribisha tena kwa muda huu kufuata kipindi chako kipendelevu cha Sauti ya Uponyaji. Mtangazaji wako wa kipindi hiki ni mimi Mama Neema Lezin, ambaye ninakuwa mbele ya kibuyu cha anga nikikutangazia habari na ujumbe ambao tena Bwana ameweza kutuletea kwa siku ya leo. Barikiwe pamoja nasi mpendwa msikilizaji, tuwe pamoja kwa kipindi hiki. Usikubali kuniacha mwenyewe katika studio. Endelea kubarikiwa pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Moyo wangu umechoka na kuhitaji uniguse, na kuomba uyafute Baba machozi yangu. Moyo wangu umechoka.
Acha niweze kukupatia namba zetu za simu. Tunakuwa na namba za studio ya Radio Sauti ya Injili. Pia tunakuwa na namba ambayo ni numero prive kwa ajili ya kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Kwa hiyo nitakutolea namba kwanza za studio yetu ya Radio Sauti ya Injili, na ninakualika uchukue kalamu lako, kalamu yako, pia karatasi ili uweze kuandika namba zetu. Tunakuwa na namba tatu ambazo ni za kuita na namba mbili ambazo zitakuwa za kuandika ujumbe. Namba yetu ya kwanza kwa kutuita ni +243 85 88 92 555. Ile njo namba ya kwanza kwa kutuita. Namba ya pili kwa kutuita ni +243 81 20 87 056. Hiyo njo namba ya pili kwa kutuita. Namba ya tatu kutuita ni +243 99 42 22 656. Hiyo ndio namba yetu ya tatu kutupigia simu.
Lakini hii haiyakuwa muda ya kupiga simu, tutaweza kuwaarifu wakati wa kutupigia. Tuwapatie tena namba za kutuma SMS. Namba za kutuma SMS ama ujumbe ni +243 89 74 54 528. Namba ya pili kutuma ujumbe ni +243 97 41 58 583. Msikilizaji wangu, ninakuamini ya kuwa wewe uko speed, umeandika kwa speed yote, umeshika kabisa vizuri hizo namba. Tunakuwa pia na namba sasa ambayo ni numero privé, private number kwa ajili ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji, nayo ni +243 96 22 02 128. Ninarudilia tena +243 96 22 02 128. Hizo ndizo namba zetu ukitaka kuwasiliana nasi. Asante mpendwa msikilizaji. Tuna pia mashene ambazo unaweza ukatufate. Kuna saa unaweza kuwa haukufata kipindi fulani, na ukizitafuta sasa unaingia YouTube, TikTok, Facebook pia Instagram. Kwenye YouTube utaandika tu Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Ukipenda kufuatilia vipindi vyetu vyote unaandika tu kwenye chaîne YouTube Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Kwenye TikTok utaandika Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Instagram hivyo hivyo tu, na utatupata na kufuatilia vipindi vyetu vingine ambavyo tayari vilikuwa vimeshapita. Mungu akubariki pamoja nasi. Amen. Asante mpendwa msikilizaji wangu, nimekupatia tayari namba zetu za kuwasiliana pamoja nasi. Hivi ninakualika kwa kipindi hiki na kwa muda kama huu, na wewe uweze kualika mtu mwingine akaribie redio yake. Nitakuomba umwalike shangazi, mjomba, tate, babu, mtoto, mjukuu, wote uweze kuwaalika ili waweze kupata ujumbe ambayo utaweza kuponya maisha yetu. Hivi asante kwa kuwa kwa muda huu tunaenda kuhudumiwa na Bwana peke yake. Bwana mwenyewe anaenda kutuhudumia. Hivi usiwe mchoyo, unaweza kumuita mtu mwingine awe karibu yako ili aweze naye kupokea kile ambacho Bwana amekusudia kwetu siku ya leo. Basi tuwe na maombi ya ufungulifu. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakubariki tena. Tunakubariki kwa upendeleo wako kwa ajili yetu. Asante kwa kibali. Asante kwa Jumamosi mpya ambayo umetupatia tena siku ya leo. Ninakubariki sana e Kristo Masia. Ninasema asante, unastahili na unatosha. Asante kwa kuwa tena siku ya leo umetuleta tukusikilize, tusikie sauti yako ambayo itatuponya kwenye eneo mbalimbali za maisha yetu. Neno lako ni uzima kwenye maisha yetu. Neno lako linatupa nguvu na matumaini. Neno lako linatuponya. Tunakungoja Kristo, tunakungoja uweze kusema pamoja nasi. Sema na kila msikilizaji mahali ambapo anapatikana kwa sasa. Useme nasi Kristo.
Tunaachilia vyombo vyote ndani ya studio hii ya Sauti ya Injili vikasafishwe kwa damu yako Kristo. Chochote kile ambacho kitaweza kufanya kazi ili sauti hii wafikie wasikilizaji, Baba, ninaachilia damu yako ipite ikasafishe, damu yako ipite na kusawanyisha kila kitu katika studio hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Wewe uliye Alfa na Omega, utushiriki mwanzo hadi mwisho ya kipindi hiki. Tunakuhitaji Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni pamoja nasi na hautatuachilia. Tunakushukuru tukiomba ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha tena kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao tena tunawaletea kwa siku ya leo. Unajua, tulianza ujumbe ule Jumamosi uliopita na tunaendelesha sasa tena kwa Jumamosi ya leo. Ninajua nyote ambao mulitufuatilia Jumamosi ambayo ilipita mtaweza kufahamu ni kitabu gani ambacho tulikifungua ile siku. Basi kwa wewe ambaye umeanza nasi kipindi leo, acha basi nikuambie ya kuwa tulikuwa na ujumbe katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18, tulianzia mstari wa 21 hadi ule wa 46. Ni usomi mrefu, ila nitakuomba uwe mvumilivu. Na tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumuweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi. Mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa zabihu ya jioni, Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo 2 vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwange juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa zabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua uko. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara ya saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Ni neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa utakumbuka vizuri, tunaendelesha ujumbe ule ambao tuliuanza Jumamosi ambayo ilimepita. Na ujumbe wetu ulikuwa na kichwa ambacho kinasema sauti ya mvua inasikika. Tuliishia kwenye pointi hiyo ambayo tulimwona Baba Ibrahim alipoambiwa neno kwamba atazaa mtoto, neno ambalo lilionekana kama linapingana na hali yake live. Neno lile lilionekana ya kuwa linapingana na hali yake ya nje ya Baba Ibrahim. Lakini yeye alilishikilia vizuri na kuliweka moyoni mwake mpaka likatimia. Bwana Yesu asifiwe. Tumuone basi Mama Ana naye. Mama Ana ameingia hekaluni Shilo. Mke mwenzie Penina anaenda sokoni kununua leet, lakini mwenzake yeye wapi? Amebaki tu mbele ya Bwana. Iko namwambia Bwana, tafadhali Bwana, tafadhali Bwana, s'il vous plaît Seigneur, s'il vous plaît. Mbona mwenzangu yeye kila wakati iko na mtoto, muda mwingine ni mjamzito, kila wakati iko na mtoto, mwaka moja na nusu iko na bebe mwingine. Mimi mbona mume wangu ananipenda sana, lakini sina cha kuonesha. Kitu kinacholeta maumivu, mpendwa msikilizaji, kitu kinacholeta maumivu, kitu kinacholuma, anakisikia aliyekibeba mwenyewe. Ana anapoingia hekaluni, maombi yake ni machozi tu. Anaposimama mbele ya Bwana ni kusema tu, tafadhali Bwana, tafadhali Bwana, s'il vous plaît Seigneur. Mpaka siku moja kuhani Eli akamwambia, hapa sio mahali ya kuingia na umelewa. Ana anamjibu, tafadhali baba, nisamehe, si alewa, lakini ni mtu ambaye nimejaa uchungu, nimejaa na uzito ndani ya moyo wangu ambao nataka niutoe mbele za Bwana. Kuna kitu ambacho kimenishika vibaya sana, tafadhali baba unisamehe. Kuhani Eli akatamka neno na kusema, Bwana akutendee kile ambacho unataka akutendee. Haleluya! Ngangania maombi mpendwa, ngangania maombi. Ana alipopokea neno la kuhani, kuanzia pale morale ya Ana ikapanda sana. Apeti ya Ana ikaanza kuonekana. Apeti ya ile siku ikakua, akaanza kula vizuri mpaka mume wake anaanza shangaa. Mume wake ananyamaza, lakini anashangaa na kusema moyoni mwake, mbona huyu mama kulake gisi anakula leo, kuna nini? Mume wake alifurahi kuona mke wake iko na kula vizuri sana, yani Ana alikula bien. Mume wake alifurahi, hakujua lakini kinachomfanya Ana akule na apeti mume wake hakukijua yeye. Lakini kile ambacho kiliacha Ana anakula na apeti vizuri ni kwamba ndani amepokea kitu. Amepokea kitu kutoka kwa nabii na kinamfanya awe na furaha. Lakini mpaka pale alikuwa hayaona chochote, ila amebeba ndani yake, alikuwa amebeba kitu. Alikuwa amebeba ahadi iliyotoka kwa kuhani wa Bwana. Miezi michache pale mbele mambo yakabadilika. Ana kakostate kuwa hakupata period yake ya kawaida, hakuna. Ana alinyamaza ndani mwake, akasema hapana, sitakuwa haraka kumpasha mume wangu. Akangoya akanyamaza ili awe na uhakika kabisa. Na mwezi wa pili wa kufuata Ana tena hakupata period yake. Akaandaa chakula kizuri cha jioni na moyo wake ulikuwa na furaha sana. Aliandaa chakula kizuri, anasema leo ninamngojea mume wangu. Aliandaa chakula kizuri, ndani mwake alikuwa anapangilia gisi ya kumwinforme mume wake taarifa nzuri. Alikuwa anapangilia gisi ya kumwinforme, kumpatia mume wake habari njema. Wakati wa kula hiyo jioni sasa, anamuita mume wake akasema, baba kuna kitu ninataka nikwambie. Elkana namuuliza, kitu gani? Anasema, nadhani hapa sasa kuna mtoto ambaye iko njiani anakuja. Ana alikuwa akimwambia mume wake, alikuwa iko anagusa kwenye tumbo lake. Elkana anamwambia hivi, unaniambia hivi juu ya kutaka kubishana na Penina au? Mpendwa wangu, Bwana njo anaenda kuonyesha wote sasa. Acha waseme tu, muda wao unapokwisha, wakimaliza kusema, neno la mwisho litatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usibishane na mtu aliyetangulia alikuwa na watoto kadhaa, lakini mtoto wa Ana hawezi kulingana na watoto wa Penina. Samueli mtoto wangu akiingia mjini, hata wakuu hata wazee wa mjini wanatetemeka wakisema, hivi mambo yako sawa. Na hapo Ana anasema huyo ni mwanangu anayeingia hapo. Haleluya! Ana anasema, na nilimungoya kwa miaka mingi sana, lakini Bwana kwa muda aliyouandaa mwenyewe alitoa. Muda wa Bwana ulifika kwa Ana. Usikate tamaa mpendwa wangu, ng'ang'ania maombi. Ninapokuwa kwenye madhabahu haya, Bwana anasema, ebu waambie unachokisikia ndani. Nami nimekuja kusema hivi, nasikia sauti ya mvua iliyotele. Haleluya! Sasa Eliya alipomwambia mfalme hivyo, mfalme ameenda kula, ameenda kunya. Na Eliya amepanda kule juu, wanasema kabisa kwenye mwisho ya mlima wa Karmeli, akapiga magoti yake. Na Biblia inasema aliweka kichwa chake katikati ya magoti yake. Mpendwa msikilizaji, jaribu we mwenye uko kule kunyumba, ujaribu kufanya hiyo exercise. Piga magoti yako, alafu uweke kichwa chako katikati ya magoti yako. Lakini sasa nikajiuliza, kwa nini aliweka kichwa chake katikati ya magoti? Ukijaribu na wewe kufanya hivyo, utakuta ukiweka kichwa chako katikati ya magoti yako, utakuwa umefunga masikio yote mbili. Kuna wakati itabidi masikio yako uyafunge ili upate kusikia kile anachosema Bwana peke yake. Kuwa konsantre unapokuwa mbele za Bwana. Kuna watu wanashangaza sana, utamuona au utamsikia mtu amepanga programu ya maombi, lakini tena kila wakati yuko kwenye maombi, lakini iko kwenye simu yake anachate, iko kwenye simu yake anauliza habari ambazo zinapitikana mjini. Unamshangaa kwa kweli. Hauwezi weza kusikia sauti ya Mungu ukiwa kwenye hali ya namna hiyo. Mpendwa, Mungu atuhurumie sana. Kuna sauti nyingi zinazokuja kwako mpendwa. Kwanza, ikiwa Bwana yuko karibu kukutendea na kukujibu, kuna sauti nyingi zinazokuja kwako, zingine zinatokea kushoto na zingine zinatokea kuume. Wengine wanasema hivi na wengine wanasema vile.
Kuna muda ambao itakubidi ufunge mambo yote mengine na kisha uweke masikio yako kusikiliza kile anachokisema Bwana peke yake. Kwa sababu sauti zikikuwa nyingi zinaleta matatizo. Sauti zikikuwa nyingi zinaleta confusion. Uwe makini mpendwa wangu. Eliya ameweka kichwa chake katikati ya magoti yake kwa kuwa hakutaka asikilize kelele nyingi za nje. Huku nje kunajaa kelele nyingi sana. Mara nyingi hatumsikiake Mungu kwa sababu ya kusikiliza sauti nyingi zilizojaa kelele za watu. Kama unaenda za kile ambacho Mungu ametaka kitokee au kuzaliwa kwako, lazima ufunge masikio ili uzime kelele za nje. Zuia kabisa, weka bariere kwa sauti zinazopingana, weka bariere kwa sauti za nje. Sema, nimeyasikia mengi hapa na pale, lakini Bwana ni wewe nataka nisikie tu. Hivi unanieleza kitu gani? Mwambie Bwana pekee, mpendwa wangu. Eliya akapiga magoti yake na ameweka kichwa katikati ya magoti. Alafu akamwambia ule mtumishi wake, nenda tazama, uverifie kama dalili za mvua zilishaanza onekana. Lakini alikuwa amefunga masikio yake ili asisikie fujo ya nje. Nataka uelewe hii. Kuna kitu ambacho kitatusaidia hapa mpendwa wangu. Kwanza unasikia, alafu njo unaona. Ninarudilia tena, ninasema hivi, inaanza na ufunuo ya ndani. Pili, funga masikio yako kwa zile sauti za nje zinazokupinga. Ligoti moya ilikuwa inafunga sikio ya droite na ingine ligoti ilikuwa inafunga sikio ya gauche. Alitaka akuwe yeye na Bwana tu. Alitaka asikie kile Bwana anachokisema. Kama vile Habakuki alivyosema, nitajitenga mwenyewe niwe katika sehemu na mahali ambapo ni kimya kabisa, nisikie ni kitu gani Bwana atasema na jibu gani nitakalotoa nikishasikia kile anachosema Bwana. Tukiwa na tabia kama hiyo, hatutakosa kusikia. Mungu akamzungumzia maono na kusema ayaandike juu ya mbao za mawe. Habakuki akafunga masikio asisikie kelele. Bwana akamwambia Habakuki, kimbia na yale maono, inaweza kukawia lakini hakika itatimia tu. Chochote ninachokutolea hakika kinaenda kuonekana. Kinaanza na neno ninalokupa na kinaenda kuonekana. Haleluya! Kwanza lazima usikie kabla hauyaona, kwa sababu hauwezi kuona kile ambacho haupokee. Unapokipokea kwanza, hapo unaenda kukiona. Unajua, kukiwa wakati wa ukame, ukija mahali hapo utakutana kuko vumbi tu, kwa sababu ni wakati wa ukame. Lakini ngojea kidogo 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 kidogo, mvua ikianza kunyesha, hapo hapo kwenye kulikuwa na yala vumbi, hapo hapo ambako kulikuwa kuna ruka vumbi, sasa unaanza kuuliza na kusema, unaanza kumwambia mtu alete jembe uanze utoshe majani. Utajiuliza, mbona hapa kulikuwa vumbi? Lakini maji ya mbinguni ikianza kumwangika, hata pale kwenye kulikuwa ukame kunaanza onyesha kwamba kuna uhai hapa.
Palikuwa naonekana ukame, kumbe kuko uhai chini, na maji ikimwangika na inaendelea kumwangika kutoka mbinguni, haitapita muda majani inaanza onekana. Kuna vitu vinaanza kujitokeza. Watasema, jamani, mbona hapa hakukukua kitu? Kulikuwa ni vumbi tu, lakini kwa sababu mbingu zimefunguka na maji yamemwangika, hapa vua, nasikia sauti ya vua iliyotele. Hata mahali ambapo palikuwa vumbi, palikuwa na ukame kiasi gani, panaenda kuwa na uhai tena. Haleluya! Nasikia sauti ya vua iliyotele. Pointi yetu nyingine ni kwamba shikilia kwenye huo ufunuo uliopata. Ngangania huo ufunuo uliopata. Je, unaweza ukanganganie kwa nguvu kabisa hata kama mambo yanaonekana yako kinyume na wewe hayako kwa upande wako? Narudilia tena. Je, unaweza ukashikilie bila kulanshe hata kama mambo yanapoonekana haiko kwa favere yako au mambo yanaonekana haiko upande wako? Hebu nikueleze kidogo kwa nini ninasema hivi. Huyu nabii Eliya aliomba mara moja pale kwenye maombi ya zabibu, na moto ukashuka kutoka juu na maji yote ikakauka kabisa. Moto ilichukua maji yote pale kwa sekonde moja. Moto iliangukia pale kwenye madhabahu, ikaunguza kila kitu mpaka majifu njo yalionekana pale, na watu walitetemeka, walilala chini kwa kuwa moto ulishuka na nguvu sana. Walikuwa wakisema, Mungu wa Eliya huyu ndiye Bwana. Alafu sasa Eliya iko juu, amepiga magoti na amemwambia huyu kijana, anamwambia huyu kijana wake, mtumishi wake, hebu nenda sasa, tazama ucheke. Ameenda na amerudi kusema hapana baba, hakuna chochote. Ameenda tena piga magoti na kuendelea. Muda umepita, akamtuma tena mara ya pili na kusema, enda chungulia. Akarudi na kusema hakuna chochote. Mara ya tatu akaendelea. Ingekuwa wewe ile mara ya pili tu ungesema, nadhani Bwana ili jambo hataki litendeke maishani mwangu. Basi ninaachia hapo. Tumejaribu, tumejitahidi kwa maombi, lakini basi tuishie pale. Akamtuma tena mara ya tatu, tumesoma ameenda tena, ametazama, anarudi na kusema, baba hamuna chochote. Baba naenda tena chini kumagoti. Anamwambia mara ya ine, hebu nenda tena uchungulie. Ameenda tena mara ya ine, anachungulia tena, anarudi anasema, baba hakuna chochote. Ingekuwa ni weye mpendwa, ungefanyaje? Ungeliendelea kuomba au ungesema hapa basi bimeishia tu pale? Mbona nimejaribu, mbona nimekuwa nikiomba sana, yaani inaonekana kwamba vile ninavyoomba sana na mume wangu sasa njo anakuwa kaidi, ninavyoomba sana njo mume wangu anakuwa tres difficile, njo anachanganikiwa kabisa. Mambo yaliyokuwa mabaya njo sasa iko inakuwa mubaya zaidi na kupitiliza kwa ubaya. Hivi Bwana ananisikiliza maombi yangu au tangia nilianza piga magoti hivi Bwana ananisikiliza?
Mbona jamani nimepiga magoti na nikianza omba sifanyi hata muzaa, sifanyi hata mchezo na Bwana. Nikianza omba ni maombi ya kumaanisha, lakini bado ukame uko pale pale, vumbi tu njo inaruka, vumbi tu njo iko inaonekana kila mahali, vumbi, wala siyaona mbingu zikifunguka. Lakini naomba, ninapeleka maswala haya kwa Mungu, lakini hali inabakia vile vile kama ilivyokuwa. Lakini Eliya ni mtu ambaye hakukata tamaa, anang'ang'ania katika kile ambacho alikisikia ndani, akitarajia madhihirisho au kile ambacho alikisikia ndani kiweze kujimanifeste katika ukamilifu wake. Bado anaendelea kuweka kichwa chake katikati ya magoti yake. Alafu acha nikwambie siri moja. Kila mara kile ambacho unakishinda kwa urahisi, mpendwa, haikukuwa ni vita yako ile. Labda nirudilie tena, kile ambacho au vita ambayo unashinda kwa urahisi, umeiganye haraka kwa urahisi, haikukuwa vita yako. Uliza Ana, uliza Baba Ibrahimu. Na muda wetu ni mdogo sana, tuseme zingine jina ambazo ziko kwenye Biblia. Kila mara unapokuwa katika vita vyepesi na rahisi, hiyo haikukuwa vita yako. Lakini hapo unapomkuta Eliya akaenda mpaka mara ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwa siku ya leo tumalizie hapo. Tumalizie hapa kwa ujumbe wetu wa leo mpendwa. Hatujamaliza, lakini tutamalizia tena Jumamosi inayokuja. Tumalizie hapa kwa siku ya leo mpendwa wangu, tukisema kwamba ni sherti tuweze kung'ang'ania maombi bila kuacha. Tuweze kufuata mifano ya waliotutangulia katika Biblia. Wenzetu ambao tumewasoma katika Biblia waling'ang'ania maombi na kwa mwisho waliyapata majibu ya maombi yao. Nasi tuweze kuiga mfano huu ya waliotutangulia katika Biblia ili nasi tuweze kupata yale majibu ya maombi ambayo tunamletea Bwana kila itwayo leo. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji wangu kwa ujumbe ambao tumeusikia siku ya leo, ujumbe ambao una kichwa kinachosema sauti ya mvua inasikika. Hatujamaliza, lakini tunamwamini Mungu tena Jumamosi ambayo inakuja atatupatia tena kibali ili tuweze kuendelesha ujumbe wetu, na Mungu atubariki katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla
Asante, asante mpendwa msikilizaji, ninaendelea kuwashukuru ninyi nyote ambao mnatufata. Tumeweza kupokea ujumbe ya mpendwa wetu moja na tutausoma kama ifuatavyo. Anaandika hivi: mchana yote niko na wafuata nikiwa kitandani kwa ajili ya magonjwa. Nashukuru kwa nyimbo za faraja. Jehova walinde siku zote, nasi atuponye. Ni Papa Bokilo Mbayu Pakalehe Bushushu Bukanga, mtumishi wa Mungu kwa neema yake. Asante Papa Bokilo Mbayu, tumepokea ujumbe wako. Mungu aendelee kukubariki pamoja nasi. Asante mpendwa msikilizaji wangu. Namba zetu ni kama unataka kutupigia simu na kupatia tena namba ni plus 243 85 88 92 555. Kuna kwa namba ya pili ni plus 243 81 20 87 056. Namba ya tatu ni plus 243 99 42 22 656. Zile ndio namba zetu za kutupigia simu. Kuna pia namba mbili zingine za kuandika ujumbe ni plus 243 89 74 54 528. Ile ni namba ya kwanza ya kututumia ujumbe. Kuna pia namba ya pili ya kututumia ujumbe ni plus 243 97 41 58 583. Hizo ndizo namba zetu. Pia kuna namba nyingine ya kipindi chetu prive ni plus 243 96 22 02 12 28. Asante sana na karibu kutupigia ama kutuandikia ujumbe, na Mungu akubariki pamoja nasi. Asante. Kuna ndugu ambaye anatupigia simu lakini naona mtandao si mzuri. Nimero yako ni plus 243 800 641 237. Kama unaweza ukajideplace tukusikilize, itakuwa vizuri tuweze kusikia ni nini ile maoni yako kwa ajili yetu. Asante ndugu. Na tuwe na maombi. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakubariki tena kwa kibali cha siku ya leo, tukisema asante sana kwa ujumbe wako mzuri ambao umeweza kututolea. Ujumbe ambao umetupatia nguvu kabisa. Ujumbe ambao tumeona kumbe na wenzetu waliotutangulia nao waliweza kupitia changamoto mbalimbali, lakini waliweza kushika lile neno ambalo uliweza kuwapatia. Waliweza kung'ang'ania maombi hadi walipata majibu ya maombi yao. Katika jina la Yesu Kristo, nasi Bwana tunaomba kwako utupatie tuweze kuwaiga wenzetu wale, ili na sisi siku baada ya siku tuendelee kuona majibu ya maombi yetu. Asante Yesu, tunakubariki Kristo, tunakubariki Yawe kwa kutufunza namna wengine walivyoweza kufaulu katika maisha yao, kwa kuwa waliweza kung'ang'ania maombi. Nasi tuwe watu wa kung'ang'ania maombi, tusiseme tumechoka kwa kuwa tumeomba mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini Lakini tunganganie hadi tuone majibu ya kile ambacho tulikiombea yanatimilika. Asante Yesu, asante mwalimu wetu mzuri, asante kwa kuwa hutaki utuache tukiwa watu ambao hawajui, lakini unataka tuyajue maarifa ya mbinguni. Asante Yesu, tunakubariki kwa ujumbe mzuri ambao unatutia moyo na kutusemesha ya kuwa kuna sauti ya mvua iliyo tele ambayo inasikika. Sauti ya mvua tele naenda kusikika kwenye eneo mbalimbali za maisha yetu. Tunakubariki Kristo, tunakubariki Yawe. Kuna mwenzetu ambaye ametuandikia, amesema ya kuwa anaumwa, yuko kitandani. Baba, kitanda hakiwezi kukutumikia kamwe. Yeye ni Papa Bokilo Mbayu, anakuwa Kalehe Bushushu. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia damu yako Kristo inenayo mema, ikamnenee mema kwa muda huu katika jina la Yesu Kristo. Asikie sauti hii na asikie kuna nguvu ambayo imeweza kumshukia, asikie mkono wenye nguvu na uweza umemgusa kwa muda huu. Damu yako Kristo ikamuguse, ikamunenee mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba Kristo umguse, umtendee mema. Asante Yesu. Tuna wanafunzi ambao wanajiandaa kufanya mtihani wa kiserikali Jumatatu ambayo inakuja katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawaleta wafinaliste wote mahali ambapo biko, wazazi wengi wanaotufata wana majina zao. Baba, kila mmoja mmoja neema yako ikamuguse, neema yako ikamufikie katika jina la Yesu Kristo. Naipeleka damu yako Kristo ikapite kwenye akili zao, fikra zao, fahamu zao zikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako Kristo ikanene mema kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. We Bwana Yesu, tunaomba ile ndi Jumatatu inayokuja Baba, waanze wakiwa wenye afya, waanze wakiwa wenye nguvu kabisa, akili zao Kristo zikiwa tayari kwa kufanya mtihani katika jina la Yesu Kristo. Wote utawasaidia. Bariki madhabahu haya ya Radio Sauti ya Injili Kristo, uyainue tena na tena madhabahu haya yabarikiwe Kristo. Wote wahariri wote Kristo unawajua kila mmoja kwa jina lake, mupe nguvu na afya ya kukutumikia vema, anapojua ya kuwa kazi hii siku moja tutalipwa na kuitwa watumishi wazuri katika jina la Yesu Kristo. Umbariki baba mkurugenzi wa sasa Jedeo Muindo, umbariki baba mkurugenzi wa zamani Ezra Kasereka, uwabariki Kristo na kuendelea kuwapa nguvu na afya tele ya kutumika kazi yako, ya kuendelea kufikiri mawazo mazuri kwa ajili ya kazi hii katika jina la Yesu Kristo. Wape maono katika jina la Yesu, wape maoni Yesu, wapatie maoni. Kazi yako hii isiweze kusimama, lakini isonge mbele. Asante Yesu, tunakubariki kwa kibali hiki na kwa muda mzuri kama na huu. Tunakushukuru na kuomba kwa ajili ya msikilizaji wote ambao wanatufata Kristo, uwabariki na kutanana na kila hitaji yake. Uwabariki Kristo, tunakushukuru na kuomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi sitatoka.
Msikilizaji wetu, ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Barikiwe pamoja nasi, tukutanane tena siku ya Jumamosi kwa muda kama na huu. Asante. Kunakuwa pia yengine ujumbe ambao tumeweza kupokea. Jambo mtangazaji, tunashukuru kwa burudiko ya nyimbo zinaleta faraja. Ni Kataliko na Bukanga nikiwa Bushushu, tuko pamoja. Asante ndugu Kataliko, barikiwa sana pamoja nasi. Kuna nyingine SMS inasema tunashukuru kwa fundisho, Mungu akubariki. Ni Kataliko na Bukanga nikiwa Bushushu, ni ndugu yule yule tu. Asante na uendelee kubarikiwa pamoja nasi ndugu Kataliko, asante.